Nikiwa katika maombi, karama na vipawa vya Mungu vinaachiliwa kwako Bwana asifiwe.
vyote. Amen.
Jamani, maombi si mazuri jamani. Akasema wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitaliweza. Kumbe kuna milango, kuna funguo. Akasema funguo za ndege huwezi kufungulia V8. Nikasema hapo sasa. Funguo za Vitara huwezi ukafungulia Prado.
Ndio.
Tukafundishwa utii.
Ndio.
Tukaambiwa tuwe watiifu kwa Mungu kwanza. Ukija kanisani saa 7 umemtii Mungu. Ukija kanisani saa 7 bila sababu maalum umemtii Mungu. Tukafundishwa unyenyekevu, kunyenyekea kwa Mungu. Mungu akisema ndio Bwana, hatubishi, hatupingi. Tukaambiwa yule samaki alivyomeza Yona. Yona aliambiwa aende Tarshishi, akapiga chenga. Akasema, huko watu wana dhambi sana, mimi siendi huko Bwana. Najua Mungu ni mwenye huruma, utawarehemu tu. Bwana akatuma samaki akameza Yona. Sasa ndani ya tumbo, kabla Yona hajamezwa, kukaanza msukosuko baharini. Watu wakashangaa, chombo kinachukuliwa kinapelekwa huku, wakaomba wapi? Sasa jamani, tupunguze mizigo kwenye vyombo. Wakapunguza mizigo wapi? Wakashuka chini ya injini, wakakuta mtu amejifunika huko. Wewe mtu tuambie umetoka wapi wewe? Akaeleza. Akaambia bila shaka. Hakuwa mbishi. Samaki akienda hivi Yona yuko hivi. Samaki akienda hivi Yona yuko hivi. Samaki akienda hivi Yona yuko hivi. Akatuuliza swali, je, Yona alikuwa anapumulia wapi? Na mimi nakuuliza swali asubuhi ya leo. Wewe ambaye kuwepo, Yona alikuwa anapumulia wapi? Si mseme tu hamjui jamani, tuendelee mbele. Yona alikuwa anapumua kwenye tumbo la samaki. Akasema, je, Yona angekuwa na kisu, si angemkata yule samaki akajifanya mjanja ili atoke? Lakini angetoka maji, Yona angekufa, samaki angekufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yona akawa mvumilivu. Samaki akaenda akamtapika Yona pwani, sehemu ya wazi ambapo ameokolewa na watu. Si umpigie tu Yesu makofi hata kama ukuwepo.
Amina.
Jamani, tumefaidi semina hii. Ukisikia semina jamani, jikakamue uje, utapata la kwako tu, utapata la kwako tu.
Ndio mama.
Hatukui kiroho, hatukomai kiroho, hatukomai. Mtu akwambia mimi nimekomaa kiroho, sio Mkristo. Sisi ni wanafunzi wa Yesu.
Yes.
Ndio maana kila Jumapili tuko hapa tunajifunza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu tumebarikiwa. Nimekupa tu kionjo hicho na Mungu akubariki sana. Karibu kiongozi wa ibada.